Kwanza ni naomba nitoe shukurani na pongezi kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi. Hii ni kutokana na swala zima la utatuzi wa miundombinu ya barabara nchini, na kwa sehemu kubwa katika barabara zilizo chini ya TARURA utekelezaji wa miradi hii unakwenda vizuri sana, lakini bado zipo changamoto, na hasa upande wa TANROADS kuna barabara ambayo ni bado ni tatizo kubwa kwa wananchi wa Kishapu. Barabara ya kutoka Kolandoto kwenda Kishapu inakwenda mpaka Mwangongo wilaya ya Maswa, ambayo ni takriban kilomita 60 na kama 64. Barabara hii ni changamoto kubwa kwa wasafiri wa Kishapu na wasafirishaji wa mizigo kwa ujumla, kwa sababu barabara hii ni kimsingi ni moja kati ya barabara kuu ambayo ikikamilishwa kutoka Kolandoto kwenda Kishapu na baadaye ikaenda Meatu, inaenda kuungana na mkoa wa Manyara, na kwa maana hiyo inarahisisha sana usafirishaji mpaka mikoa ile ya Arusha, Manyara na Singida. Kwa hiyo ni barabara moja kubwa, lakini kwa mujibu wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ipo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, moja kati ya barabara ambazo CCM tumeahidi kutekeleza ndani ya miaka 5 hii tunayokwenda nayo. Lakini hata katika ilani ya Chama cha Mapinduzi miaka 5 iliyopita bado barabara hii ilikuwemo kwenye mpango ule wa kutekelezwa, lakini hakuweza kutekelezwa. Tunaendelea nayo kwa sasa hivi, kuna bilioni 1 imewekwa kama fedha za kuanzia, lakini wakati huo jitihada zinaendelea za kutafuta fedha kutoka kwa mashirika mbalimbali ya kimataifa na wahisani wengine. Lakini ule ukweli lazima tufanye jitihada kubwa baina ya TANROADS mkoa, uongozi wa serikali wa mkoa, ikiwezekana tufanye namna ya mahusiano ya kuzungumza moja kwa moja na watu wa wizara, kwa maana ya waziri anayehusiana na swala zima la miundombinu kwa maana ya barabara, Mheshimiwa Profesa Mbawala, lakini na katibu mkuu. Na bahati nzuri tumekubaliana kwamba moja kati ya ajenda ambayo tunatakiwa tuibebe kwa nguvu zote ni pamoja na kuipigania barabara hii ya Kolandoto kwenda Kishapu, ambayo kama tutaunganisha walau makao makuu ya wilaya na mkoa, itarahisisha usafirishaji wa mizigo, itarahisisha watu kusafirisha wenyewe kusafiri, kwa sababu ni barabara inayoingiza kwanza gharama kubwa serikali, kwa sababu barabara ile inafanywa maintenance si chini ya mara 2 kwa mwaka, na gharama zile ni kubwa. Inagharimu wakati mwingine matengenezo ya kawaida, hiyo routine maintenance inakula zaidi ya milioni 400, 500. Sasa mara mbili inachukua kama bilioni 1. Sasa maana yake serikali kuna haja ya kuishawishi, ni aheri kuweka fedha nyingi tukatengeneza lami kuliko kuwa tunatoa fedha kidogo kidogo nyingi mara mbili kwa kila mwaka. Ni kitu ambacho kinagharimu zaidi serikali fedha nyingi. Tunaweza tukaona kama ni fedha kidogo, lakini inagharimu fedha nyingi. Lakini haiwezekani kwamba mkao mnaweka kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi lakini bado mkao hamtekelezi ukamilishaji wa barabara hiyo. Kwa hiyo kisiasa bado si nzuri, na serikali ya CCM inahitaji kuendelea kushika dola. Kwa hiyo mimi ninaendelea kuisemea, hata bungeni naisemea, na hata leo tumeweka mikakati ya bahati nzuri chini ya kaimu mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Nawanda, tumekubaliana kwamba itaundwa delegation ambayo tutakwenda kwa kuonana na hawa viongozi kuona kwamba wanaipa kipaumbele. Na mambo si haya tu tumezungumzia, tumezungumzia pia hata uwanja wetu wa ndege ambao na wenyewe ni kwa muda mrefu tangu 2017 ulishaidhinishwa kwamba utaanza kutengenezwa, na bahati nzuri huko kwenye ilani pia Chama cha Mapinduzi. Bado na hii ni changamoto kubwa, kwa sababu wananchi wa Shinyanga tunalima pamba, tunalima tumbaku, tuna almasi, tuna dhahabu. Hatuna changamoto ya kiuchumi kiasi kwamba tushindwe kutumia uwanja wetu, kwa sababu tunaweza tukasafiri, na si kwamba hatuna uwezo wa kiuchumi, lakini watu wanapata shida. Leo tunasafiri kwenda Mwanza ndio tunaenda kupata usafiri wa ndege, lakini si Shinyanga tu inaweza kutumia, sababu Shinyanga actually ni kubwa, tunaweza kutumia na ikatosheleza, kwa sababu lakini Simiyu pia nao walikuwa wanautumia sana uwanja wetu huu. Kwa hiyo kukamilika kwa uwanja huu wa Ibadakuli utasaidia kurahisisha masuala mazima ya usafiri kwa wananchi wa Shinyanga pamoja na mkoa wa Simiyu. Na hili ni moja kati ya mambo ambayo tumeweka katika maazimio kwamba tutakwenda kuonana na wizara kuona ni nini kinachochelewesha uwanja huu pia na wenyewe kuanza kutekeleza utekelezaji wa ujenzi ili mradi uweze kuanza kufanya kazi.
Barabara ya Kolandoto Mwangongo kwa maana ya barabara yuko ndani ya mkoa wa Shinyanga na kwa wilaya ya Kishapu Iko kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi na tayari ilishafanywa upembuzi yakinifu na usanifu wa kina. Kwa hiyo tayari serikali inafahamu na inaendelea kutafuta fedha. Lakini mwaka huu wa fedha ilitoa bilioni 1 kwa ajili ya kuanza ujenzi. Na mwaka huu tunatarajia kujenga kilomita 1 ya lami pale mji wa Mhunze.
At least kwa barabara hizi tukipush wote kwa pamoja, tukaiomba serikali na serikali isikivu, tukipata kilomita 10, it's a good start. Lakini kilomita 1, yaani Kolandoto pale ukienda kidogo tu kilomita imeshaisha. Kwa hiyo basi rasi tutaangalia waheshimiwa wabunge wako lini, alafu na sisi sasa na timu yetu tutaenda kuungana na wao ili tuongeze nguvu, workforce iwe ya pamoja, ili kwa sababu ilikuwa ni kwenye maazimio kusema tukutane na baadhi ya wajumbe ili kwenda kupush hili. Na wajumbe ambao wa kwanza kabisa ni waheshimiwa wabunge, na sisi timu yetu kienda basi tunakutana na mheshimiwa waziri. Na uzuri wa waheshimiwa wabunge ukiwaambia wao wanatuandalia kikao na mawaziri wote, hata mheshimiwa waziri mkuu ni rahisi kumpata pia. Kwa hiyo ukifika wanakupangeni siku, mnaenda mnamaliza, afu mnarudi nyewe, wale wanaendelea na vikao vyenu. Kwa hiyo tutafanya hivyo mheshimiwa.